Kwa kijana, hakuna pesa zozote zinazopatikana bila kutoa kafara. Uko tayari kwa masharti ambayo nataka kukupatia?
Niko tayari.
Uko tayari?
Ndiyo.
Sharti unaliweza?
Taliweza mganga.
Sawa sawa. Sharti la kwanza, nahitaji damu. Simaanishi damu ya mbuzi wala damu ya kondoo. Inahitajika damu ya binadamu. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Uko tayari kwa hilo?
Niko tayari.
Na inahitajika hiyo damu ni ya rafiki yako ambayo upo nayo karibu yako.
Unamaanisha ni rafiki yangu Chino?
Sijamaanisha kwamba Chino wala nani, ila yupo rafiki yako ambayo wa karibu, inahitajika damu yake iletwe hapo kwa utajiri wako ambao unahitaji.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa. Fanya kivyovyote. Sawa, ili iende salama ni kwa vile ninavyohitaji. Wahima Shakila, wahima Kafula. Nitaua sana, nitakuletea damu hapa.
Nenda kijana, hiyo damu unahitaji leo saa 7 usiku. Nahitaji kwa kazi maalum ya kijana yako.
Purchase your tracks.
Yaani kusema kweli Lulu, yaani katika mwanamke ambaye nimetokea kumpenda hapa duniani ni wewe. Sijui unanielewa vizuri. Kusema kweli mimi nataka kubadilisha maisha yako wewe. Na ukikubali nakwambia hivi. Na nakupa mang'ombe hayo. Ngapi hao? Nakupa mang'ombe matano ya kwako. Hiyo ni tofauti na mahali kabisa. Nakupa mang'ombe matano ya kwako tu. Umenielewa?
Hapana Chino, wewe si rafiki ya kakaangu Blai.
Sasa hapo kilichoharibika ni kitu gani? Eh? Kilichoharibika ni nini hapo? Nimeshakwambia wewe hilo halina shida. Umeshanielewa? Yaani yule Blai, sawa? Yule kuwa shemeji yangu ni kawaida. Umeshanielewa? Wewe hapo hakuna kitu ambacho unaweza kuweka kipingamizi. Nimeshakwambia mbona vitu vyepesi kabisa hivi. Nimeshakwambia nitakupa mang'ombe tano hayo ya kwako.
Haiwezekani kuwa hivyo. Wewe si rafiki wa kakaangu Blai.
Purchase your tracks today.
Ehe, shoga yangu Nasa, kuna swali nataka nikuulize. Hivi yule kaka yenu Sanka, mshai kukaa naye hata siku moja kumwelekeza kuhusu ile tabia yake anayofanya hapa mtaani? Mshai kumwelekeza labda?
Tuliwahi kumwelekeza sio mara moja na sio mara mbili, ila anaonekana na msimamo wake huo huo.
Lakini mshai kwenda hata kwa waganga kutumia labda dawa za kienyeji yenyeji ili akapunguza zile tabia zake, maana anawadhalilisha hata wanaume wenzie.
Amefanya sana dawa, lakini inaonekana ameshindikana. Hata sisi sio kwamba tunapenda hiyo tabia, anatuzalilisha kifupi katika familia yetu, lakini hatuna namna.
Hivi uamuzi mliochukua mnaweza kabisa mkakaa mkauchukua huo uamuzi? Kwa nini msifanye hivyo mkatabika hata kwa waganga hivyo?
Tunamaliza hela bure, tunamaliza bure, tunamaliza hela bure, lakini hakuna kinachobadilika.
Basi sawa, mimi kama nani nitie neno katika familia yenu. Mlivyoamua ndio mmeamua, sawa.
Yejipatie viatu vikali kwa bei nafuu, kuangalia bole. Najipatia vikoba ya leo Kariakoo mia mia huko viatu. Viatu vikoba. Wale wa vikoba viatu. Jipatie viatu vizuri. Ikiwa na vikoba vizuri. Patia viatu vizuri. Vikoba vizuri. Viatu. Wenyewe. Ah, habari. Salama, nauza viatu. Kuna hivi, kuna mikoba hii hapa hii. Angalia, kuona bure, angalia. Kuona bure. Tazama. Kuona bure. Kuna ile mambo ya mitoko ile, kuna huu hapa mzuri tu. Sala, ni mimi hapa Brayo Sala.
Wewe unanijua?
Sala.
Uliwahi kuniona wapi?
Unanikataa mimi? Mimi ni Brayo.
Brayo ndo nani?
Mpenzi wangu Sala.
Usinishike.
Mwenzio bado nakuhitaji. Kwa nini unanifanyia hivi?
Unanijua?
Sala. Samahani. Naomba njoo kidogo nje tuongee.
Sitaki. Mimi mbona sikujui wewe?
Sala.
Oe, nani?
Huyu ni Sala, ni mpenzi wangu.
Ndio Sala, alikuwa mpenzi wako. Mbona kwenye maiti ya watu vipi?
Sala mpenzi wangu.
Oe, sikia.
Nakuhitaji, njoo mpenzi wangu Sala.
Oe. Oe. Bro, vipi?
Sala, mimi ni mpenzi wangu bro. Sala.
Sawa tu shoga yangu, wewe samehe tu kaka yako. Mwache tu mpaka maamuzi aliyoamua ndo hayo. Wewe mwache tu. Sasa utafanya nini tena wakati hataki?
Sawa shoga yangu.
Sawa, baadaye shoga yangu. Mimi nakula kwa juma.
Haya, kwaheri.
Sala.
Sikia. Brother, tutakufanya biashara.
Lakini blaza, nipe nimuone basi japo mara ya mwisho tu.
Touches, baby.
Bwana wewe mdogo unazingua bwana. Hebu kwanza kiberiti iko. Sasa mbona nipa kiberiti tupu? Chiga kipo wapi?
Mdogo wangu kwa kweli wewe. Yaani huyu anaposhindwa. Anaposhindwa.
Chiga nimeishiwa wanangu. Kwani
Habari ni vijana? Ah, sawa. Kama
hivi mzee?
Eh, kaka, nakuaje?
Wale vijana mnakula vitu vyenu.
Kabisa yani. Si unajua?
Nakula vitu vyetu hivi hapo sasa unajua.
Mambo kuchangamsha damu au sio?
Eh, da. Kwa tuelewaje?
Lakini sasa ninavyoona kwamba vitu mnavyokula santamu sio vitu vizuri. Yaani tunaharibu mapafu yako, unakuwa unaharibu afya yako. Hivi nyinyi mnalionaje hili kwanza?
Ah. Unajua maisha kweli sisi tunakula kweli, hasa tuelewi, unajua ile. Maisha yenyewe mshahara ni maisha yenyewe magumu haya.
Kabisa. Sawa, maisha magumu, lakini sasa vijana, kwanza subira ni kitu kizuri sana. Mtu ukiwa na subira, ukisubiria, ukifanya kazi za halali, unapata pesa.
Subira kitu gani? Subira kitu gani? Subira kitu gani? Kwa hiyo umetoka huko umekuja hapa, subira, subira, subira ndio nini? Oa nyie, mnamuelewa huyu?
Mimi simuelewi hata kidogo mwanangu.
Huyu vipi?
Anatuta mcholesho hapo.
Tembea.
Ah, mambo gani haya?
Watu uchulo uchulo hapa mpaka stimu zinatoka kichwani.
Eh. Mwanangu kazingua kinoma.
Eh, washa babu washa.
Mwanangu kazingua fula.
Anazingua huyu. Oa. Toa basi, mbona umekaa kinyonge?
Ngoja kwanza, mimi bwana, ngoja nikwambie kitu.
Ndugu yangu Chino na maana unakaa na kundi la wauni kama hili. Alafu sikutarajia kabisa kama nikuta sehemu kama hii hapa unajua. Ndugu yangu unapotea. Inakuwaje sasa?
Mimi kabisa mimi situmii haya mambo. Nakwambia ukweli kabisa, mimi situmii haya mambo.
Sasa hapo nimekukuta hapa wakati kama hao.
Kwa nini mbona unashindwa kunielewa kaka yangu? Mimi siwezi kutumia haya mambo ambayo hawa wanayafanya.
Kumbuka wazi kuwa anayekutwa na mchuzi ndio mwizi wa nyama huyo huyo.
Naanza.
Kama ukija askari hapa, basi wewe pia unaweza ukaondoka, unaweza ukafungwa ndugu yangu.
Sawa, sijakataa. Umeshaniona mimi nimekula kitu hapa? Nimefanya fanya hivi mimi nakuuliza uniambie. Au wewe bwana wewe.
Wasikilizeni, umeelewa? Kwanza wewe wasimameni kwanza kwa sababu nataka kuongea. Wasikilizeni, umeelewa? Mungu kama mlichoka tembeeni.
Kabisa.
Sasa ugegai hapo, umeelewa?
Eh, kama mmechoka tembeeni.
Kama mchoka tembeeni, msituzingue.
Kabisa yani.
Wewe mshadauka.
Sawa, sawa.
Mimi ninatoka, lakini zingatieni maneno yangu. Badilikeni vijana.
Maneno gani? Maneno gani wewe bwana wewe?
Badilikeni vijana.
Wewe sikiliza, umeelewa?
Tafuteni kwa halali pesa.
Tachafua sasa hivi tu hapo, tembea.
Alafu vitu havifai, hivi vile havifai. Mtapotea.
Wewe ongea kaka tembeeni, mama tuzingua.
Sasa mimi nimefanya nini sasa?
Oya baba, tembea babu.
Sasa mimi nimefanya nini?
Oya babu, tembea kwanza babu, wewe babu wewe.
Oa Teddy, oa Teddy. Sema nini?
Mbona tugegai babu wewe vipi kwani babu?
Oa Teddy, tulia. Tulia baba.
Yo baba anazingua, umeelewa?
Achana naye. Achana naye. Wewe si unamjua zake.
Kwa hiyo mwingine nitawakanta wale.
Oa. Sema nini? Tutaribia stimu mwanangu. Tuingie hivi au tuende hivi?
Mimi sielewi kuingilia.
Twende kwa sadari wa kule wa juu. Au unasemaje?
Ah, ah kweli.
Ndoke.
Ondoke mwanangu. Zingua.
Mambo vipi kaka?
Bwana fresh inakuwaje?
Safi kabisa.
Safi mwanangu.
Bwana samahani. Bwana mimi kuna jamaa namtafuta hapa, sijui utakuwa unamfahamu huyo jamaa nikikwambia.
Anaitwa nani?
Anaitwa Brian.
Eh, namfahamu. Una shida na ipi?
Huyo jamaa mimi ni rafiki yangu.
Ah, kwa amani tu.
Ni rafiki yangu kabisa. Kwa amani kabisa.
Yaani kwa heri.
Kwa heri kabisa.
Bwana leo jamani nilimuona muda fulani lakini tulikuwa tumepishana sijui anaelekea wapi ila ilikuwa.